MFALME Zumaridi.
Sema amina, mwana mfalme. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho. Sema amina, mwana mfalme. Kwa kunikirimia neema mtumishi wake, niko mzima wa afya njema. Kwa majina yangu ninaitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Kwa jina la mama aliponizaa akiwa na mume wake Edward Bundala, naitwa Diana Edward Bundala. Sio jina la kazi, jina la kuzaliwa, jina la kazi lilobeba madini ya zamani, Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Hilo ndio jina langu lenye utukufu, lenye mamlaka, lenye nguvu, lenye uzima, lenye kuwapeleka watu katika ufalme, lenye kuwatenga na ajali, lenye kuwatenga na wachawi, lenye kuwatenga na nguvu za giza, lenye kuwatenga na maadui. Haleluya! Amen, amen, amen. Hilo ndilo jina langu la kazi lenye kuwafanya wachawi wakamatwe. Aliyekuangia anashindwa sio kwa ajili ya Diana, kwa sababu ya Mfalme Zumaridi. Kipanya kirushwa kinaganda, kwa sababu ya jina takatifu, sio Diana, Mfalme Zumaridi. Sema mimi na mwana mfalme. Ninaitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, kwa sababu Mungu ni roho. Mungu ni roho, nakufafanulia sasa. Mungu ni roho, anakaa ndani ya mwanadamu. Sema amina mwana mfalme. Mimi mwanadamu niko chini ya jua, niko chini ya jua, na Mungu Baba ameshuka chini ya jua, amekaa ndani ya mwanadamu. Sema amina. Kwa sababu Mungu hawezi kumuona mwanadamu, anaweka makao ndani ya mwanadamu. Mungu ni roho, kwa hiyo anakaa ndani ya mwanadamu. Roho ya Mungu inashuka inakaa ndani ya mwanadamu kumsaidia mwanadamu. Kama wewe uliyekaa hapa, hauwezi ukasaidiwa na roho ukiwa unaiona, wao huwezi ukaiona. Kwa hiyo roho inakaa ndani ya mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo naposema Mungu chini ya jua, natambulisha roho iliyokaa ndani yangu. Sitambulishi mwili huu hapa, hapana. Natambulisha roho ya Mungu iliyokaa ndani yangu. Kwa jina langu mimi la mwili naitwa Diana, hilo ndio jina la mwili. Jina langu la utendaji wa kazi ambayo ni roho naitwa Mfalme Zumaridi, ambaye ni Mungu chini ya jua. Sema amina bwana mfalme. Kwa hiyo jina la Mfalme Zumaridi ni roho. Roho ndio inayonitambulisha ndani yangu. Jina la kibinadamu naitwa Diana. Jina la kazi la kuwaponya wanadamu inaitwa Mfalme Zumaridi, Mungu chini ya jua. Hilo ndio lenye kuwatolea watu kansa, lenye kuwatolea watu figo, lenye kuwatolea kisukari, lenye kuwatolea mapepo, lenye kuwatolea uganga, lenye kuwatolea uchawi mnaona hapa. Hilo ndio jina ambalo lina vitu vya kimungu ndani. Lina vitu vya zamani. Kwa hiyo napotambulisha Mungu chini ya jua mfalme, nimeutambulisha ufalme wa Mungu uliokuja kuwasaidia wanyonge chini ya jua. Sema amina mwana mfalme. Na nielewa mtumishi wa Baba. Mfalme Zumaridi ndio jina takatifu. Ukisema Mfalme Zumaridi, mbingu yote inaangalia nani kaita jina hilo. Umeona? Mbingu yote inaangalia duniani, nani ameita Zumaridi duniani huko nani? Tayari mbingu inatuma kwako inakusaidia. Sasa kusema Diana, mbingu haikuangalii. Diana aliniita mama. Sema amina mwana mfalme. Kwa hiyo jina la kazi ndilo linalokusaidia hata ukitaka kupata ajali hauumii. Wengine wanavunjika miguu, wanavunjika miguu, wanakufa. Wewe unatoka umechubuka kidogo tu kwa sababu ya jina Zumaridi ambalo liko ndani yako. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Ndivyo ilivyo. Wengine wanakatika miguu, wanakufa, wengine wanakaa mpaka mamiezi mamiaka hospitali, na wewe ulikuwa ndani ya usafiri huo. Unatoka mzima, unatembea, unachukua na simu unapigia ndugu, tumepata ajali kubwa mpaka nashangaa niko mzima. Jina Zumaridi limekuokoa na ajali. Watumishi wa Mungu, majina mliopewa yatumieni. Siri ya majina ni kubwa. Nakwambia sasa, siri ya majina mliopewa na wazazi wenu huko, Unazaliwa tu kiresi. Unazaliwa tu Amina nani? Siri ya majina. Unamzaa mtoto unampatika jina la bibi yake, unamzaa mtoto unampatika jina la babu yake. Kumbe babu alikuwa mchawi, alikuwa mtemi wa kijiji, alikuwa nani? Tayari ukimkabidhi ile jina moja kwa moja nafsi yake inachukuliwa mpaka kuzimu kwa yule mtemi, anaanza kuitumikisha ile nafsi. Huyu mwenye jina huko anahangaika tu, unashangaa anaanza kuomba uchawi, anaomba kuangua, anaomba nini, kumbe tayari nafsi iko kwa mtemi chini. Siri ya majina ni ita ni cha kuitikia, ni cha kuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Hakika hakika tunayaona. Mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Yaani hiyo tusiogope, tunaye Mungu atatutetea. Huyo ni Mungu kaja kupigana ufalme wa giza ili akuokoe. Haya yote yaliandikwa, yametabiriwa. Siku za mwisho ufalme utapigana na ufalme, taifa litapigana na taifa. Leo tunaona ufalme wa giza unapigana na ufalme wa nuru. Ufalme wa giza bali machawi, mizimu, waganga, tunaona jinsi wanavyotuinukia sasa. Hiyo ni dalili ya mwisho wa dunia. Sema amina, mwana mfalme. Tusiogope, tumempata Mungu wa majeshi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tusiogope. Sema amina, mwana mfalme. Neema, njoo hapo nisomee Bible. Kitabu cha Isaya 43 mstari wa kwanza mpaka 13. Soma na Mungu akubariki sana.
Amen.
Okay.
Lakini sasa Bwana aliyekuuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa.
Isaya alikuwa anawaambia watu wake aliowaketisha kuwapa habari njema za ufalme. Sema amina, mwana mfalme. Endelea.
Amen. E Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa.
Israeli, ewe Yakobo, wewe Israeli, alikuwa anawaambia Isaya watu wake ambao aliopewa na Mungu kuwapa kweli ya Mungu. Ina maana wao walikuwa na misukosuko katika imani waliyopokea. Sema amina, mwana mfalme. Kwa hiyo Isaya akawa anawatia ujasiri. Sema amina, mwana mfalme. Huyu ni Isaya na hawa ni watu wake Israeli. Mimi ni Zumaridi na watu Ili Mungu akutetee, akutenge na uchafu wa kila aina katika dunia hii. Soma mtumishi wa Baba.
Amen. Nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu.
Nimekuita kwa jina lako, wewe ni wangu. Hata kama unatokea wanadamu kukwaza, kutaka kukuangusha, simamia roho yako. Nimekuita kwa jina lako. Jina lako ni tatizo uliokuwa nalo. Jina lako ulikuwa jambazi, hiyo ni jina lako. Ulikuwa na virusi, hiyo ni jina lako. Ulikuwa na kansa, hiyo ni jina lako. Ulikuwa na figo, hiyo ni jina lako. Nimekuita kwa jina lako. Jina ni tatizo. Unapokuja mahali hapa, unakuja kwa sababu ya shida. Shida ndio inakufikisha mahali hapa. Kwa hiyo shida ndio jina. Nimekuita kwa jina lako. Jina lako sio jina la kuzaliwa. Jina ni shida uliyokuwa umeibeba. Magonjwa hiyo ndio jina. Mikosi hiyo ndio jina. Huyu baba ni mgonjwa wa figo, jina hilo. Huyu mama ana kliniki Bugando ya kisukari, jina hilo. Huyu dada ana tatizo la miguu kwenda moto, jina hilo. Matatizo yote uliyo nayo, hilo ni jina unabatizwa na shetani. Sema amen. Sema amina mwana mfalme. Kwa hiyo Mungu sasa akwambia, nimekuita kwa jina lako, usiogope. Soma mtumishi wa Baba.
Amina. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe.
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja na wewe. Maji ni majaribu. Unapopitia majaribu, Mungu anakuambia ndani ya Zumaridi atakuvusha, atakuwa pamoja na wewe. Hata kama linatokea jaribu kubwa kama mlima, yeye anakuambia kwamba ndani ya Zumaridi nitakuvusha. Simama imara, nitetee mimi Mungu, nami nikutetee wewe. Usiponitetea sitakutetea. Ukinitetea nitakutetea. Ukinikana nitakukana. Ukiniasi nami nitakuasi. Sema amina mwana mfalme Israeli.
Amen.
Sema tena amina kanisa. Ubarikiwe. Soma.
Na katika mito haitakugharikisha, uendapo katika moto hutateketea.
Katika mito sitakugharikisha, upitapo katika moto hautateketea. Moto ni mateso uliyopata, moto ni majaribu. Hata kina Shadraka hawakupita ndani ya tanuru la moto, ni ile misukosuko ya imani waliokuwa wameibeba. Misukosuko aliipitia mingi. Upitapo katika moto nitakuokoa. Sema amina mwana mfalme. Moto ni Wacha Mungu Baba wakati wanaona matendo yake makuu. Sema amina mwana mfalme.
Amen.
Wakabatizwa laana na Mungu, wakaishi maisha ya laana kwa sababu Mungu alimuona ndani ya Luther wakamwacha, akageuka. Sema amina mwana mfalme.
Amen.
Kwa hiyo mimi nakujenga kwamba usiogope, simama imara mbele za mfalme.
Amen.
Endelea mtumishi wa Baba.
Amen. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako, nimetoa Misri kuwa ukombozi wako.
Mimi ni Bwana Mungu wako, ni mtakatifu wako wa Israeli. Kwa hiyo ni Mungu anaongea ndani ya Isaya, anawaambia watu waliokuwa wanaongozwa na Isaya kwamba mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, nipo kwa ajili yako. Na leo Zumaridi Mungu anasema mimi ni Bwana Mungu wako, Mungu wako mfalme Zumaridi. Nataka Bwana Mungu apige hatua. Haleluya, haleluya. Mimi Zumaridi ni Bwana Mungu wako. Mungu alisema kupitia Isaya, alisema kupitia Isaya kwamba mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli. Ndani ya Isaya. Mungu si kwamba alisema anaonekana, alisema ndani ya Isaya. Si kwamba alisema wanadamu anamwangalia Mungu hapa anaongea, never hapa. Alisema akiwa ndani ya mwili wa Isaya. Na leo Mungu anasema akiwa ndani ya mwili wa Ismaili, mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wako, usiogope, mimi ndiye nitakayekushikilia. Ukinishika takushika, hata mizimu ya ukoo haitanusa. Ukinishika mizimu inaniambia bye bye, bye bye, mizimu bye bye, bye bye. Sema amina, mwana mfalme Ismaili. Usiyumbe, yuko mkombozi. Sema amina Bwana. Yes. Hai, hii amani ndio inatakiwa kuwepo katika uso wa dunia. Dunia nzima inapaswa iwe na amani kama ulionao wewe.
Ahadi zako Mungu hazibariki, ukisema ndio hakuna wa kupinga.
Say amen kanisa. Simama wewe mwenyewe, kaza buti, usiogope. Mungu yuko pamoja nawe, amekuokoa kukusaidia. Yeye atajua njia ya kukusaidia. Simama kwake, weka misingi ya imani, usijiondoshe na mtu yoyote. Sema amina kanisa pale. Hey, soma mtumishi wa Baba tumalizie pale.
Amen. Nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako.
Nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Yaani mposikia Kushi, wanadamu watakusaidia. Mungu atakusogezea watu wa kuinua. Mwenye msaada ni Mungu. Mungu anafungua mwanadamu. Mwanadamu anakusaidia, lakini ni Mungu anakusaidia kupitia mwanadamu huyo. Mtetezi sio mwanadamu. Mtetezi ni aliyekuumba. Nikupe siri sasa. Ukimtetea na yeye atakutetea.
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu.
Wewe ulikuwa wa thamani machoni pangu. Huyo ni Isaya, Mungu ndani ya Isaya, kwamba ulinishika ukasimama. Sasa ninatoa Kushi na Sheba kwako kwa sababu ulikuwa wa thamani kwangu. Mimi nakwambia wewe, ninakwenda kuitoa dunia kwa ajili yako, ikusaidie, ikuinue, ikufanye kila kitu. Ubarikiwe. Sema amina mwana mfalme. Itakubariki. Nishike kabisa. Tena nishike. Vumilia majaribu yote, upite kwenye moto, vumilia. Unatengenezwa, unaimarishwa. Sema amina mwana mfalme. Hata mimi nina stori nzito, nilikuwa naimarishwa, na ndio maana nikapitia hayo, kwa sababu nilikuwa naimarishwa. Huwezi ukabeba ufalme halafu kana historia ya kitoto. Lazima ubebe ufalme, hata mtu ukimsimulia story yako hawezi kabisa. Moja kwa moja anasema hakika wewe ni mfalme. Sema amina mwana mfalme.
Amina.
Soma.
Ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Sasa ulikuwa wa thamani kwangu, na ndio maana nimekupenda. Nimetoa makabila ya watu kwa ajili ya maisha yako. Sasa ndivyo ilivyo sasa. Wewe unayemshika Zumaridi, nishike, hakikisha umening'ang'ania. Umeelewa? Yaani usiyumbe tena. Usipoyumba hata mzimu utakosa nafasi kwako. Ukiyumba mzimu utapata nafasi kwako. Usipoyumba mzimu wa ukoo wa babu, wa bibi, wa shangazi, wa mjomba hautapata nafasi kwako. Nishike, itatoa dunia kwa ajili yako. Nakwambia dunia, hapa taarifa, dunia mimi kwa ajili yako nikusaidie. Usiteteleke, nishike kabisa, uwe na ujasiri. Vaa ujasiri wa imani. Imani ya kweli inapiganiwagwa. Ukisikia jambo ndani ya roho yako, mwambie toka shetani, kwa sababu vita vyetu ni vya rohoni. Pambana nayo. Mengi yanakuja na kuvamia ya kupinga ZumariDi, yanaingia ndani ya roho yako na yanaanza kusema sema. Pambana nayo wewe mwenyewe ndani yako. Pambana nayo. Akiongea unampa pale pale. Mwambie ZumariDi akufunike na moto, nimekugundua. Chomoki mtu kwa ZumariDi hapa. Hawa huwa hawakuti, sina wakuta. Sasa yaani hiyo ndio siri nakupa. Unakuta tu unakuta kama huyo unawaza wewe. Jibu humo humo, jibishana naye. Humo humo roho mbili zinashindana, ya Mungu na ya shetani. Mjibu kusudi pole. Nishike kabisa. Nishike kabisa.
Nitakukusanya toka mbali, nitaiambia kaskazini toa, nayo Kushi usizuie, walete wanangu toka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia.
Kila kona, kila maeneo, Mungu Baba atakusanya watu wake kupitia wewe. Sema bila Bwana Mfalme. Wewe utasimama ukamshika mfalme, atakukusanyia watu kona zote, kutoka mbali, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, wote atawajuza habari zake njema ndani yako. Wewe utakayesimama mbele za Mungu, sema amen. Utasaidiwa kama ukoo umekutenga. Wapo watu ambao Mungu atakutengenezea ukoo mpya.
Amen.
Sema amina Bwana Mfalme Israeli.
Amen.
Tena utaenjoy, tena utafurahi, utakusanyiwa watu, utashangaa na Mungu mwenyewe. Usiseme sanduku umenitenga nibaki peke yangu. Una Mungu. Mungu atakutengenezea ukoo mpya wa kiroho, mwenye kukujali, kukusikiliza. Amtegemeaye Mungu hata Kusanywa na Mungu kusikielezwa ukweli wa Mungu.
Amen.
Sema vile mwana mfalme.
Amen.
Soma mtumishi wa Baba.
Amen. Na kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam ni mimi nimemfanya.
Mimi nimemuumba kwa jina langu mwenyewe, na mimi ndiye niliyemfanya. Kwa hiyo mimi ndiye nitakayemlinda, mimi ndiye nitakayemsimamia, kwa maana mimi ndiye niliyemuumba kwa jina langu. Kwa hiyo wewe umeumbwa na Mungu kwa jina lake. Yeye ndiye aliyekufanya kuwepo katika uso wa dunia. Yeye ndiye amekufanya upumue leo. Yeye amekufanya utembee. Yeye amekufanya ulale, ule, ufurahi, enjoy ni Mungu. Kwa hiyo huyo huyo Mungu aliyekufanya, akakutengeneza, akakuumba, akakupa pumzi ya uhai, yeye ndiye atakayejua maisha yako, sio mtu.
Amen.
Sio mtu. Yeye atajua, atafungua wanadamu, watasimama kwako, utaishi. Soma mtumishi wa Baba.
Amen. Na wakusanyike mataifa yote, kabila zote wakutanike. Ni nani miongoni mwao awezaye kuhubiri neno hili
Sasa wakutanike mataifa yote, makutano yote wakutanike. Nani miongoni mwao awezaye kutoa mafunuo kama haya
na kutuonesha mambo ya zamani?
na kutufunulia mambo ya zamani yaliyotufunga? Tukienda kwenye ramani tunafunuliwa mambo ya zamani yaliyotufunga sisi, tunaonyeshwa. Isaya alisema wakutanike mataifa yote. Nani awezaye kuhubiri neno hili? Nani? Nani awezaye kutoa mafunuo? Wajikusanye wote wakae hapo. Nani awezaye kusema mambo ya zamani yaliyomfunga mwanadamu, yaliyomkanyaga mwanadamu, ya vizazi na vizazi na vizazi, yaliyomfunga mwanadamu? Lakini kwa Zumaridi tunawaambia mambo ya zamani yaliyowafunga, tunawaambia na kuwafunulia na kuweka wazi. Amen. Sema haleluya. Okay. Go ahead.
Amina. Na walete mashahidi wao wapate kuhesabiwa kuwa na haki.
Wawalete mashahidi wao, wawalete sasa mashahidi wao, tuone sasa kama watasema kwamba hapa kuna haki. Walete mashahidi, lakini kwa Zumaridi mashahidi kama ni Mungu, si wapo wengi? Soma mpaka mwisho hapo tumalize.
Amen. Nyinyi ni mashahidi wangu, asema Bwana,
Wewe ni mashahidi yangu.
na mtumishi.
Wao sasa walete mashahidi wao, wawalete mashahidi ya kusema kwamba wana Mungu ndani, hawana mashahidi. Zumaridi anasema hivi sasa, wewe uliyekaa hapa ni shahidi yangu, kupitia jicho ulionalo, unaona, ni shahidi yangu. Kupitia wagonjwa kuja hapa anapona, wewe ni shahidi yangu. Sasa wewe ni mashahidi wangu, wewe uliyekaa hapa ni mashahidi wangu kwa matendo, kwa neno, kwa ishara, kwa watumishi. Watumishi hapa kuna manabii, watumishi hapa kuna mitume, watumishi hapa kuna wazee wa kanisa, kuna wachungaji. Wote ni mashahidi wangu. Wote ni mashahidi. Uliyekuja na uvimbe umeisha, wewe ni shahidi yangu. Uliyekuja na kansa imeisha, wewe ni shahidi yangu. Uliyekuja na kisukari kimeisha, wewe ni shahidi yangu. Uliyekuja na uma figo zimepona, wewe ni shahidi yangu. Uliyekuja na mfanyakazi wako mchawi hukumjua, wewe ni shahidi yangu. Sasa shahidi kupitia matendo uliyotendewa, umekuwa shahidi wa Zumaridi. Figo, maini mabovu yamepona, figo mbovu zimepona, kansa imepona, sukari imepona. Umefanyika kuwa shahidi kupitia matendo haya. Wamekuja wagonjwa, mnaona wamepona, umefanyika kuwa shahidi. Vipande vinarushwa vinakauka, umefanyika kuwa shahidi. Ndio zinagana tunatafuta tunakula hapa madhabahuni, umefanyika kuwa shahidi yangu wewe. Sema amen.
Amen.
Malizia.
Asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye, kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote.
Mtumishi niliyemchagua, mnapaswa kutambua.
Mungu ndani yake. Mtumishi gani mwenye ujasiri mkubwa kiasi hiki kama hana Mungu? Huna Mungu na kuna ujasiri mkubwa kiasi hiki wewe. Si unakufa tu mchana peupe kabisa.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768 292116, 0766 500 374, 0742 036037 au 0788 658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.